Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadi Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji, ama baada ya kuweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kadhalika kumtakia sana kabisa rahma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji ya kwamba ikiwa una shida au matatizo au maradhi na umehangaika katika hospitali mbalimbali na umehangaika maeneo mbalimbali haukufanikiwa, basi nikwambie usikate tamaa. Kwa nini nakwambia usikate tamaa? Kwa sababu usikate tamaa na rehma yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa rehma ya Allah si yenye kukatika, rehma ya Allah ni yenye kuendelea, rehma ya Allah ni mustamir, ni yenye kuendelea. Sasa kama ni rehma ya Allah ni yenye kuendelea, wewe unakataje tamaa? Usikate tamaa katika shida na matatizo na maradhi yaliyokuwa mbalimbali. Lakini sio usikate tamaa ukakaa tu ukamlilia Mungu tu, hapana. Ni lazima usikate tamaa, lakini ukawa unatafuta dawa, dawa mujarrab kabisa, dawa ambayo itakuwa ndio msaada wa kuweza kukusaidia wewe katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake. Hapa kuna kitu muhimu sana nimekuletea mpenzi mtazamaji, ni kitu ambacho ni mujarrabu sana na ni msaada kwako wewe na familia yako na mgonjwa wako na maradhi yanayokusumbua wewe. Kitu hiki ni kitu bora sana, ni kitu ambacho tunasema juriba wasaha mirara, yani kimejaribiwa na kimefaa na kinaendelea kuwasaidia watu. Kitu hiki ni adimu sana. Unajua ni kitu gani? Haya ni mafuta bora kabisa, mafuta makali yenye nguvu ya kupambana na uchawi, majini, mashaitani, kuondosha nuksi, hasadi na mikosi, na kuondosha maradhi ya kibaolojia, yani kuondosha maradhi ya kawaida na kadhalika. Tunaposema maradhi haya ya uchawi, maana yake tunamaanisha yana nguvu mafuta haya ya kukuondoshea maradhi yanayotokana na uchawi, uchawi unaotokana na majini mashaitani au uchawi unaotokana na wanadamu mashaitani. Mafuta haya ni mafuta gani? Haya ni mafuta bora kabisa, ni mafuta ya Zaitu Muishirina. Zaitu Muishirina ni mafuta mujarab sana, makali yenye nguvu ya ajabu ya kuweza kumsaidia mwanadamu kumtengeneza katika afya na maisha yake kwa ujumla wake. Ikiwa una nuksi, una hasad, una mikosi, una mabalaa kadha wa kadha, basi jipatie sasa mafuta yako bora ya Zaitu Muishirina yatakayokwenda kukusaidia katika afya yako na maisha yako kwa ujumla wake kabisa. Haya mafuta ya Zaitu Muishirina, kwa nini yameitwa Zaitu Muishirina? Yameitwa Zaitu Muishirina kwa sababu ya utendaji na nguvu iliyomo, kwa sababu ndani ya mafuta haya ni mjumuiko unaopatikana mafuta ya aina 20. Hapa nikwambie kitu kimoja tu ndugu yangu mtazamaji, ili uweze kuona ubora na thamani ya mafuta haya ya Zaitu Muishirina. Angalia kwamba ndani ya mafuta haya, ndani ya mjumuiko wa mafuta haya kuna mafuta ya aina 10 ambayo yanatokana na mimea inayopatikana baharini, yani hapo namaanisha samaki wa aina 10. Ndani ya aina 10 ya samaki hawa yupo samaki mmoja anaitwa makrila. Makrila huyu ni samaki wa ajabu sana. Ndani yake kuna maadini ghali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekeza ndani ya samaki huyu. Mafuta yake huyu makrila yana uwezo yenyewe peke yake, yana uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia mwanadamu. Sasa vuta picha, leo yanakutana na takriban mafuta ya aina 10 yakiwemo hayo makrila ndani ya au samaki 10. Kuna makrila, kuna iskamoriu, na vile vile yanakutana tena na mafuta 10 yanayotokana na mimea inayopatikana nchi kavu. Haya mafuta ukichukua mimea 10 yenyewe, ndani ya mimea 10 ambayo inayopatikana nchi kavu, ni kudokole mmoja tu katika mimea hiyo kuna mti mmoja mujarabu sana unaitwa shajaratul balsam. Hii balsam yenyewe inatoa mafuta ya balsam. Ukijumuisha haya mafuta ya balsam, kwanza haya balsam yenyewe yana uwezo mkubwa wa kuweza kumsaidia mwanadamu katika afya yake na maisha yake kwa ujumla wake. Sasa hebu angalia mjumuiko wake wote huu, mafuta haya aina 10 yanatengeneza kitu kimoja, yanatengeneza dawa moja.
Bila shaka hii dawa itakuwa ni mujarabu sana kwa kuweza kukusaidia wewe katika shida zako na matatizo yako na maradhi yanayokusumbua. Jitahidi haraka sana, wasiliana nasi ili uweze kupata mafuta haya mujarabu, mafuta ya Zaitu Muishirina yaliyoandaliwa kwa ustadi wa hali ya juu kwa mujibu wa kitabu kitukufu cha Qur'ani na tafiti zinazofanywa na watafiti madaktari bingwa wanaifanyia kazi tafiti mambo ambayo yametajwa ndani ya Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mambo ambayo ameyasema Bwana Mtume Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watafiti hawa sio watafiti wale wababaishaji, ni watafiti waliokwenda shule wenye akili zao timamu na wakayafanyia kazi yakakamilika haya na yakafanyiwa majaribio duniani kote, watu yameweza kuwasaidia kwa asilimia kubwa sana. Vipi wewe unasubiri nini kwa shida zako, matatizo yako, mgonjwa wako, mama yako anaumwa, baba yako anaumwa? Usipate tabu. Mimi nakwambia tumia Zaitu Muishirina, utakuja kusema kweli kabisa, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Zaitu Muishirina itakusaidia kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kukusaidia kwa shida zako na matatizo. Isipokuwa haya Zaitu Muishirina inakwenda kwa idadi maalum. Maana si kila mtu tu anatumia kwa idadi hiyo, hapana. Yupo mtu mmoja yeye kulingana na ukubwa wa tatizo lake itampasa atumie mafuta haya ya Zaitu Muishirina apate chupa 3. Mwingine itamlazimu apate chupa 5. Mwingine itamlazimu apate chupa 7. Kwa hiyo maana yake kabla hujatumia mafuta haya ya Zaitu Muishirina, wasiliana nasi kwanza ili tuweze kujua tatizo lako nini, limeanza muda gani na mpaka sasa lipo vipi tatizo hilo. Hapo ndipo tutakushauri utumie mafuta haya ya Zaitu Muishirina kwa kiwango gani. Unasumbuliwa na nguvu za kiume, una uhaba na nguvu za kiume, una uhaba na nguvu za kike, nakwambia tafuta mafuta haya ya Zaitu Muishirina. Hauna ladha, haupati ladha, haupati utamu na hamasa katika ibada kubwa ya tendo la ndoa. Hii Muishirina kwako ndio kiboko ya kuweza kukupa hamasa, kukupa ladha na utamu katika ibada nzima ya tendo la ndoa. Hii ndio Zaitu Muishirina. Sisi tunapenda kuita mlingoti chuma, bendera chuma, na hata kamba yenyewe ya kufungia hiyo bendera chuma. Hii ni kutokana na ubora na thamani na nguvu iliyomo katika mafuta haya ya Zaitu Muishirina. Na kukaribisha, wasiliana nasi upate Zaitu Muishirina kwa ajili yako na maisha yako na mgonjwa wako. Wallahi utastafidi, utapata faida. Pata leo Muishirina yako. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Mzanzibari na Mtanzania kwa ujumla, markazi yako bora ya Baharul Maarifa wanakuletea dua kubwa, dua mujarabu, dua ya kuuaga mwaka 2020 na kuukaribisha mwaka 2021 miladia. Duau kun fayakun. Dua kuwa na inakuwa kwa idhini yake Allah. Siku ya Alhamis tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2020 baada ya salatu adhuhuri pale pale katika ukumbi wa judo kwenye uwanja wa Amani. Dua hii ni mujarabu sana. Dua hii itaenda sambamba na zawadi bora yenye uwezo wa hali ya juu katika kumsaidia mwanadamu katika shida, matatizo na maradhi mbalimbali. Na hii ni kiboko kweli kweli katika kuondosha uchawi na kuwatia adabu wachawi na majini pamoja na mashetani. Zaitul Muaishirina. Dua hii itaenda sambamba na kafara ya vichinjo ya ng'ombe pamoja na mbuzi zaidi ya 100. Wahi kujisajili mapema ili uweze kuhudhuria katika dua hii kwa ukamilifu wake. Fika kwenye markazi Tobo la Pili kwa kujisajili, au unaweza kupiga namba
zifuatazo: 0712316222 au 0756634277.
Kumbuka, utakapojisajili utapata mafuta ya Zaitul Muaishirina moja, na asilimia 50 ya gharama zako za kujisajili zitaenda katika kuwasaidia watoto yatima. Baharul Maarifa, kisima cha maarifa, ndiyo habari ya mjini. Wabillahi tawfiq.
روحك بروحي والله لا أفديها،